Bana, Juma Mwamba stesheni wanapenda kumuita Juma Madevu. Leo kabla hajafika wanasimba walikuwa wanazungumza hawaonekani kwa sababu ya matokeo waliyopata. Wamepoteza kwa Waarabu wa kwanza ambao walicheza nao uwanja wa Benjamin Mkapa, wakawaita Waarabu wa mahema. Sasa wamewafunga wakaenda kule Algeria na penyewe pia wamepoteza. Haujawa mwanzo mzuri sana kwa upande wenu. Ulizungumza mkipoteza mchezo huo nafsini matumaini ya kufika robo fainali yatakuwa yamefifia, ila kihesabu bado mnajiona. Vipi hali yako na namna unavyoitazama Young Africans ikienda kukabiliana na TP Englebert Mazembe?
Nashukuru Mungu Jafeti kunipa nafasi hii. Tumeamka tena kwenye maskani yetu ya football kama ilivyoada, tuko wadau wote hapa. Mchezo ulikuwa mzuri binafsi, kiujumla kwa analysis ambayo nimeangalia mimi. Tumeonyeshwa ukubwa. Umeona bwana, quality player, aina wachezaji ambao wako nao, lakini pia niliwahi kusema klabu bingwa ni hesabu. Umeona bwana, hesabu unazichanga vipi? First half, second half, umeona bwana. Wenzetu wametupita kwenye hiyo nyanja, that's why wamepata matokeo. Lakini pia bado tuna time, umeona bwana, ukiangalia kuna pointi 12 hapa ambazo Mungu akijalia tukishinda hata game tatu, umeona bwana, basi matumaini yapo. Kwa hiyo nafasi bado tunayo. Kikubwa wana Yanga tuwe wamoja, tuwape support wachezaji wetu. Matatizo ambayo yako kwa Yanga, hata president nafikiri ameshasema na atafanywa kazi. Yes.
Kwa sasa hivi kikubwa ambacho wanayanga wamebakisha nacho matumaini ni Mwenyezi Mungu jalia washinde hizo mechi wapate hizo alama. Ila kiuwezo uwanjani kwa wapinzani unaokwenda kukutana nao, wewe una watazamaji au wapinzani ambao unakwenda kukabiliana nao?
Jafeti, nikwambie kitu kimoja, ukiangalia ile paragraph ilivyokaa au ile chati, wakubwa wote wako down pale. Yanga ana kitu iko down, umeona bwana, Mazembe ana moja yuko pale. Lakini ndio nakutana na Mazembe sehemu ambayo yeye anahitaji, na nimesikia huko ticket sold out.
Matokeo
Umeona bwana? Alafu Moise Katumbi katia mkorosho pale. Bilioni za hela, unanisikia father? Bilioni za hela kaza. Kwa hiyo tuna mechi ngumu ambayo sijui Mungu labda aingilie kati, lakini yote kwa yote tunaenda kucheza football. Lakini zina maajabu yake, lakini maajabu inategemea na aina ya wachezaji mnakutana nao na nani unacheza naye.
90 dakika zina maajabu yake,
Umeona bwana? Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi ngumu ambayo sisi tunahitaji kitu, Mazembe anahitaji kitu. Lakini niwape angalizo moja, watu wanaopiga piga kelele, watu mpira ambao wamejifunza juzi, wakaangalia chati ilivyo, kwa nini wakubwa wote wako chini? Kuna kitu cha kujifunza pale.
kwamba mdomo muache,
Sisi hatuna mdomo shehe. Sijui umeelewa? Mwenye mdomo ulimuona kapiga mdomo afu yani kasahau kulu nafsi za likatil maut. Kwamba wewe mtu mwenzako kafa unamcheka unamzika, kesho unakufa wewe. Sijui umeelewa?
alisahau kwamba ni yeye ana jambo lake.
Alijisahau. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwamba kwa nini wakubwa wako chini pale. Meza inaweza kapinduka shehe, afu mkashangaa.
Bana, watu
Simba kuna mwaka aliingia robo hapa, kaingia kiajabu ajabu, huku kapigwa 5, huku kapigwa 7.
uelewi
Usio umeelewa? Alafu kaja kaingia.
na bado robo akaingia.
Umeona bwana? Why Yanga shehe?
Kwa nini waikatie tamaa
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kwa watu ambao klabu bingwa hawajui, hii si ile sio ligi. Sijui umeelewa? Ni approach ni tofauti kabisa. Tunaweza kufanya maajabu shehe, mkaja mkashangaa.
Young Africans? Kwa msimu juzi, msimu jana walijipambanua kwa aina ambavyo walikuwa wanaonyesha ushindani kwenye michuano ya klabu bingwa, hata shirikisho ambako walitolewa na Al Hilal ambaye hivi sasa yupo moto, akaangukia shirikisho, wakaiona fainali ya kombe hilo, wakaishia kupata medali. Msimu uliopita Miguel Angel Gamondi miaka 25 bila kuyaona makundi, mkayafikia na hatua ya robo fainali mkafika, mmeweka nusu fainali. Hapa umeanza kuona nini hasa kikiumbisha Young Africans kupoteza michezo miwili ambapo akianzia nyumbani akaenda ugenini, lakini umezungumza mechi inayofuata ni ngumu zaidi, unazisubiri 90 dakika. Wapi hasa unaona changamoto ipo?
Changamoto kubwa ambayo iko pale ni ya kiufundi, lakini pia kuna hii sababu ambayo hata mwalimu kaitoa, upungufu wa wachezaji ambao ni tegemezi kwetu, wachezaji wanne wale, unaona bwana, ukiangalia kidogo inaleta mantiki kwa sababu ndio wachezaji ambao misimu iliyopita nao wamechangia kwenye kutupa mataji. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambayo kidogo iko reasonable, umeona bwana. Lakini pia yote kwa yote, ile fitness bado unaiona. Yaani Yanga ile kasi yetu na utulivu wetu bado haujakuwepo kama msimu ambao umefanyaje msimu uliopita. Kwa hiyo kuna kazi kubwa pale benchi la ufundi, na kwa sababu kuna watu tumewaleta wapya pale wafanyie kazi ya ili Yanga turudi kwenye, lakini pia dirisha dogo kuna haja ya kuongeza Ya kuongeza watu pale, kwa sababu nilisema kuna baadhi ya wachezaji washaanza kutupa ukakasi. Umeona bwana, wanajulikana, ina haja kutaja majina. Nilishasema wengine wanatakiwa kujitathmini kabla wao hawajatathminiwa. Umeona bwana, kwa sababu Yanga sasa hivi kwa sehemu ambayo inatajwa kwa ukubwa ambao iko nayo, quality player wanatakiwa wawepo. Siku moja niliwahi kusema usajili sio gambling. Kuna watu walikuwa wanasema gambling. Umeona wale mdumani wale wana watu bilioni za hela mule. Yaani ile thamani ya mchezaji ambaye kasajiliwa inaonekana kwenye nini? Kwenye pitch. Angalia game ya Wando na nani na wale Al Ahly, umeona? Pestau anaingia sabu. Mtu mweusi peke yake.
Katikati ya
Kwa nini anaingia sabu? Kwa sababu kuna watu, je, hao watu wamesajiliwa kwa hela gani? Unaona kabisa imekuwa hela na watu hawabahatishi. Sijui umenielewa? Lakini pia target yao ni nini? Target yao ni kuchukua. Sisi tunaelekea kwenye target za kufika robo, nusu. Umeona bwana? Leo hii TP Mazembe yuko nafasi ya 4 ya 3 pale. Umeona bwana? Target yake ni nini? Huyu ni bingwa mara 5. Target yake ni kuchukua watu wanaowasajili. So watu wa shilingi 100 100 anaweka hela. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza, kuacha kukimbilia Kongo, tukimbilie Afrika ya Kaskazini kama ilivyokuwa tulivyoonyesha mfano kwa kina Aziz Ki na wengine wakafuata.
lakini Juma, lakini
Nyie mjinasibu, msimu unaanza mkasema mna kikosi bora, mna Aziz Ki, mna Khalid Aucho, mna Prince Mpumelelo Dube, ubingwa utakuwepo, kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Ashe, kwenye vita kuna lugha lazima uziseme hizo. Umeona bwana? Ukisema Yanga ina wachezaji bora bado wapo, lakini sasa kuna udhaifu kidogo ambao umeonekana au ushukaji wa kiwango wa baadhi ya wachezaji ambao umeonekana. Hiyo hatuipingi.
Wakina nani hao?
Wanajulikana kama kina Mpumelelo, umeona bwana, ukimwangalia kama Stefani, umeona bwana. Maneno ni mengi ambayo yamesemwa na mpira mchezo wa wazi unaonekana. Ukiangalia kweli kuna kiwango kidogo kimeshuka, umeona bwana. Lakini tulisema juzi, ushukaji wao wa kiwango, fitness ndio kubwa inaonekana. Lakini pia umakini kwenye lango, sababu kwenye lango wachezaji wote wanafika, umeona bwana. Kumaliza wanashindwa kumalizia. Je, nini? Ndio ukiangalia kitaalamu unaona kabisa fitness ya wachezaji inakosekana. Lakini Yanga bado still ina wachezaji wazuri.
Nataka kusema Prince Dube mmepigwa.
Ni mapema sana kusema hivyo. Nafikiri tukigeuka sasa raundi ya pili tayari pale assessment unaweza ukaiweka vizuri kwamba je, tumepigwa au la. Lakini kwa sasa hivi bado kusema hivyo. Si umeelewa shehe? Yes.
bana, mzee wa kibuyu ni aje?
Labeka. Naam, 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 naam.
Uko vizuri mzee?
Isiyo vizuri kwa sababu gani? Na mimi Mtanzania niko safi, nimekuja sura sijua unaliona hilo.
Uko vizuri wewe? Mbona kama umekunja sura? Matokeo hayo. Matokeo au nini unakunjia sura nini mzee?
Sina sababu ya matokeo mimi, sina sababu ya matokeo.
Eh? Kwa nini ukunje sura?
Nakwambia jua ninaliogopa.
Bana, ubaya ubwela, kuna benchi la ufundi alijakaa sijui nini nini mzee wangu, mambo hayajawa vizuri, connection bado haja.
Swali gani umeuliza? Maana ubaya ubwela, benchi ya ufundi alija.
Ulizungumza wewe hapa au umeshasahau?
Uliza swali lieleweke.
Yaani wewe hilo swali hujalielewa.
Jafet, mimi sijalielewa.
Ulizungumza hapa lugha nyingi umesahau.
Sasa unikumbushe babu, ulisema hivi na hivi na hivi leo
Sababu ulisema hivi, hizi mechi huwa zinachezwa na kuna muda mwingine wapinzani wenu wanaweza wakazicheza mechi zenu. Vipi kwenye hili la kupoteza ugenini walizicheza mechi zenu?
mimi kwanza sio kupoteza. Mimi kwanza nalia na wazee wa Yanga. Bado hawajajua tatizo la wachezaji wetu, kwa nini wanafeli. Mimi bado namuongelea Dube. Dube hapo kwa Azam alikuwa anatafuta na anafunga. Lakini kaja Yanga pale analishwa. Anapiga inakwenda hivi, anapiga inakwenda hivi. Umeona? So what? Nini tatizo? Sasa inatakiwa watu wa kijiji, wazee wa kuwepo pale watafakari.
Why?
Kijiji chetu mbona kila wakati Simba wanakuja? Inakuwaje? Umeona? Wafanye tafahamu, wajue Simba huyo anakuja kwa namna gani. Mimi nasemaje? Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Narudia tena, na wazee wa Yanga wanisikilize. Kuna wazee wa Simba walikuja kufungua tawi pale Mwandege nini pale Mzinga Kongowe. Walizungumza maneno mabaya, na kila siku mimi nawaambia wazee walizungumza maneno mabaya. Haiwezekani fuadi zote wachezaji wote wa Yanga wao wanafeli kufunga magoli, si kweli.
Sasa iliwezekanaje kwa Mayele alifanya vizuri
Mayele alifanya vizuri katikati, alifeli, unajua?
lakini baadaye nakumbuka.
Unajua alifeli. Alafu baadaye watu wakajiuliza kwa nini huyu ashindi? Wazee wakaingia msituni, umeona hiyo? Wakaangua, wakajua nini tatizo.
Kwa hiyo
Umeona? Akaanza kushinda mpaka anaondoka. Unasemaje?
Dube sio mbaya. Aziz Ki anapiga mpira hapa na pale. Kama na amepiga mjukuu wangu mimi.
Shuti alifiki.
Shuti alifiki na likifika nafika mikononi kwa mtu.
Uzito ule hamna.
Uzito hamna. Yaani ilikuwa kwamba faulu ikifanyika hata nje ya 18 Azizi anapiga na kweli mnashangilia. Lakini sasa hivi
Sasa kwenye hilo la wazee mzee Chembela unalolizungumza, wasipokaa shura mapema.
tumefeli. Mimi nakwambia, mimi si babaiki kuongea. Wasipokaa wakajiuliza kwa nini na kwa nini inakuwa hivi, tumefeli.
Mzee Magoma pia alizungumza hilo.
Magoma hana kitu bwana. Sikiza nikwambie. Mimi nakwambia Magoma hana kitu.
Alizungumza la wazee.
Unielewe kila siku nakwambia. Si nakwambia kila siku. Sikiliza nikwambie.
Wazee wa Yanga wakae pamoja.
Sikiliza nikwambie Jafet. Unapoongea hapa mimi nitamuua Chembela, nitamuua Chembela. Wewe uchawi huna, lakini hapa kuna watu wana uchawi. Wanapiga wale paa. Anaonekana nani? Jafet huyo. Si alisema mbele za watu pale. Magoma ana nini bwana wewe?
Akaona wanapitia kwenye huo mgongo.
Ana nini? Watu wanapitia tu. Sikasema Magoma. Umeona?
Lakini mzee mwenzako yule.
Just wewe tunaona kwamba kuna mimi namuita yule mtoto, yani si kama alitali mwendawazimu. Alisema Simba anashinda goli moja. Matokeo yake Simba walifanya.
Wamefunga
Umeona?
2-1.
2-1. Sasa mimi ndio ninachosema kwamba tukae tujiulize, tukae shule wana Yanga tujiulize. Nini hiki kinatokea? Tusibabaike, tuwe pamoja na tusiitenge timu. Lakini tujue nini tatizo.
Tatizo.
Si tunaumia babu.
Wachezaji ni wale wale.
Na ndio wale wale, na ndio wale wale tupeleka nusu.
Ni
Shafi tutamliza fadhaa basi.
Umeona? Sisi tunaumia brother.
Basi fadhaa.
Hao wao wanajua kwamba sisi tunastarehe, sisi tunalipa kadi, tuna nafsi zetu zinakubali.
inauma. Hivi usingizi ulipita, mechi ilikuwa saa 4 imemalizika saa 6.
Mimi nakwambiaje? Yaani mimi nataka kukwambia, yaani bibi yako kanikuta mimi nimekaa kwenye kikuta pembeni, ananiambia vipi mume wangu? Nikamwambia achana na mimi, wewe kama kwenda kulala twenzetu tukalale basi.
Mama yangu umemwambia hivyo?
Acha Mungu nimwambie, simwambie kwa nini? Yeye mwenyewe anajua kwanza.
Kitu kinavuruga.
Yeye mwenyewe kwanza anajua. Huyu bwana huyu Yanga ikifungwa huyu.
Haiko sawa leo.
Akukucheka maana mkeo Simba.
Nani mkangu mimi Simba? Nani anakuambia?
Mke wake Yanga.
Nani anakuambia?
Aliniambia mke wake Simba anavaa nguo.
Sijakwambia Simba mimi. Kisugu bwana. Mke wa Kisugu Yanga, mke wangu mimi Yanga. Kuanzia babu yake alikuwa anaitwa huyo nani, alikuwa anaitwa Mzee Mkongo. Umeona? Na Omari Amiri.
Wote.
Omari Amiri alikuwa Simba, Mkongo alikuwa Yanga. Pale majaribio juu.
Okay.
Hapo naambia mimi mke wangu Simba, Simba anaipata wapi?
Au usingekubali kuoa Simba.
Ah, kwanza Simba anaipataje? Wakati ndani ya nyumba mule alikuwa anakula ugali wa Yanga tu. Unaipataje Simba?
Sasa imetafutwa na mwana Yanga. Ujeuri ya kushabikia Simba unaipatia.
Anautoa wapi? Mimi nimemwambia kitu kimoja mke wangu. Humu ndani kama una shauku ya kuvaa nguo nyekundu, vaa. Kama una shauku ya kuvaa vitu vingine vyekundu unavyovijua mwenyewe, vaa. Lakini sitaki kusikia nembo iliyoandikwa Simba Sports au wekundu wa Msimbazi ndani ya nyumba hii. Sasa yeye alifikiria mimi namtania. Kaenda Unguja karudi na mfuko wa wekundu wa Msimbazi. Nilipiga moto mbele yake. Wallahi nakuwa pia.
Masahara una.
Nimepiga moto mbele yake.
Eh bana Juma Mwamba, umemsikia mzee wetu hapo, shuka chini kidogo. Umemsikia mzee wetu mzee Chembela hapo akilumba kulingana na yale matokeo. Lipi ambalo sasa unalo la kuambia wana Young Africans? Maana matumaini wapo ambayo wanayo, wanaelewa kwamba mpira unaweza ukawa na matokeo mabaya na mazuri pia, ila kuna wengine hawataki kukubaliana na huo ukweli. Lako lipi ambalo unalo la kuambia wana Young Africans?
La kumalizia kwanza, viongozi waheshimu rai za wazee. Wazee wanapozungumza kama hivi, basi ujue kuna sehemu wameona, hususani wameona mbali, kwa sababu usipobeza rai za malegend wa mpira kama hawa, wameshaona mengi mpaka mtu anamvi kama hii, basi kuna kitu kakiona. Kwa hiyo wachukue rai za wazee, rai za malegend ambao wapo kwenye soka, lakini pia waheshimu sana mafansi, kwa sababu mafansi kama nilivyosema hawana wanachotafuta zaidi ya furaha. Watu wanatumia gharama, wanafanyaje, lakini yote kwa yote rai zifanyiwe kazi. Kuna baadhi ya sehemu watu wameziona, na engineer ni msikivu, umeona bwana. Juzi kaongea, ina maana amesikia kuna baadhi ya minong'ono, umeona bwana, ataifanyia kazi. Lakini pia kwa kumalizia, watu wa Yanga tuwe kitu kimoja. Tulipigwa midomo mingi juzi hapa, lakini imekuja kudhihirisha maana football ni nini. Football maana yake nini? Ile kauli haijaisha mpaka iishe, imejisha juzi.